Meron Mesha yuko katika miezi yake ya mwisho ya ujauzito na dereva wa teksi Tewodros Abuhai anampeleka kliniki bila ya kumlipisha nauli.
ቴዲ ስልክ ባለቤቴ ነው ከጓደኛው ተቀብሎ ያገኘኝ።
Mume wangu alipata namba ya simu ya Teddy na akampigia.
ማታም እዚህ ጤና ጣቢያ ካለች እዚህ እሱን ያመጣኝ አብሮኝ አምሽቶ ድጋሚ ወደ ቤት
Jana pia alinileta kliniki, akatusubiri tumaliziwe kisha akaturudisha. Asubuhi akanipeleka tena kliniki kupimwa.
ነበረ እየታዘዘልኝ እሱን ወሰደኝ።
Tewodros amekuwa akitoa huduma hii ya bure kwa wajawazito mjini Addis Ababa tangu miaka miwili iliyopita. Je, ni nini ilimfanya dereva huyu wa teksi kuanzisha huduma hii? Ilianza usiku ambao katu hatousahau mwaka 2013.
ከሌሊቱ 8 ሰዓት ተኩል ነው። ባልና ሚስት መንገድ ላይ አገኘናቸው።
Ilikuwa saa 8 usiku.
አስኮ አካባቢ ነው።
Mimi na rafiki yangu tuliona mwanamke mjamzito na mume wake barabarani mjini Addis.
ባልና ሚስት ናቸው። አስቆምን። መኪና እየለመኑ ነው።
Walikuwa wakiwasimamisha madereva kuwapeleka hospitalini.
ኮንትራት ምናምን ብለን እኛ ስንቆም ባለቤቱ ምጥ ላይ ነች።
Tukawabeba. Mwanamke huyo akajifungua kwenye gari letu.
በአጋጣሚ እኛም ጓደኛዬ ነበር የሚነዳው። መንገዱ የተበላሸ ነበር። በአጋጣሚ መንገድ ላይ ወለደች።
Emebet Getnet pia anamshukuru Tewodros kwa ukarimu wake. Kila anapomkumbatia mwanaye anamkumbuka dereva huyu wa teksi.
አጋጣሚ የዛን ቀን ነው ደውለንለት የመጣው፣ ስራ ላይ ነበር። ከዛ እኛ ጋር መጣ።
Nilijifungua na nilikuwa zahanati pale mume wangu alipomuita.
ከዛ በኋላ ይዞ ወደ ቤት መጣ፣ አንድ ላይ ማለት ነው። ከዛ በኋላ እንደዋወል እስካሁን ድረስ ማለት ነው።
Aliacha kazi zake kuja kutupeleka nyumbani. Tangu wakati huo tuliwasiliana kwa simu, tukimuuliza kuhusu kazi yake na ametuambia mambo mengi.
በዛ ነው ያወቅነው። ስራውንም እንዴት ምን እንደሆነ ጠየቅ ነገረን።
Kila akitupigia simu anauliza hali yangu ya afya.
ይሄ ነው። ከዛ ወዲህ እየደወለ ምናምን እኔም ጤንነቴንም እንዴት እንደሆነ ምናምን መጠየቅ ይጠይቀኛል።
Kujifungua hapa kunaweza kuwa hatari. Takwimu zinaonyesha asilimia 50 ya vifo duniani vya wajawazito wanapojifungua hutokea Ethiopia. Hospitali ni chache na mara nyingi hujaa na ni vigumu kuzifikia.
በመሰረቱ የቅድመ ሆስፒታል አገልግሎት እንደ ቅድመ ሆስፒታል አገልግሎት ሰጪነታችን ይህንን ነገር ስናገር በቂ ነው ብሎ መናገር በፍጹም አይቻልም፣ ሊሆንም አይችልም በምንም ተአምር።
Siwezi kusema kuwa magari ya kubeba wagonjwa nchini Ethiopia yanatosha. Ni vigumu kusema hivyo. Hazihudumii hata 5% ya nchi, hivyo hazitoshi.
ስለዚህ 5% እንኳን አይሆንም የቅድመ ሆስፒታል አገልግሎት ሽፋናችን በሀገር ደረጃ ማለት ነው።
Madereva wengine wanatambua ukarimu wa Tewodros.
እኔ በጣም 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 የሚገርም
Ana sifa nzuri na anapaswa kuendelea hivyo. Nadhani itakuwa bora zaidi akipata mtu wa kumsaidia.
የሚያግዘው አካል ቢኖር ቢያግዘው እላለሁ።
Matendo yake mema yamempa Tewodros sifa mjini. Wanafunzi hawa wanamtambua barabarani.
ይህንን ልችለው ትችላለህ?
Kadri niwezavyo ninajaribu kuwasaidia kina mama wajawazito, iwe wanaumwa au wanataka kwenda kupimwa. Ninawabeba bila malipo.
Tewodros Abuhai anarudi kazini. Hakuna ajuae ni lini ataitwa kusaidia mjamzito mwenye haja.